Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, bado tumo katika Surati Rahman, na leo tutatoa sehemu ya pili ya maelezo ya aya 33. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ma'shara al-jinni wal-insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari as-samawati wal-ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Na tumeeleza maana aya hii ya 33, ya ma'shara al-jinni wal-insi, enyi makundi ya majini na watu. Na ma'shar ni kundi kubwa, ma'shar liljamaa al-kathira, na ma'shar ni nidaa am, hii general announcement, kuwaita watu wote, na watu wote haiwezi kuwa siku ya duniani, bali ni siku ya akhera watapokusanywa watu wote. Wakati umefika, watu wameshakusanywa, announcement is made, tangazo, na adhabu, punishment is about to begin, inataka kuanza. Na bila shaka kuna waliofanya amali njema na kutegemea watu waende peponi kwa starehe za milele, na kuna walioiona hakika baada ya kukanusha na kukataa na kudhulumu na kufanya maasi ya kila aina na kupindukia mipaka katika uovu. Wameshajua sasa kwamba wakati umefika wa kupelekwa motoni, wanagutuka na wanakiri kwamba kweli walikuwa makosa kwa kuto kumwabudu Mwenyezi Mungu na kutomtii. Hebu niambie, tisho kama lilokuja katika aya iliyokuwa kabla yake aya hii kwamba kullu man alaiha fan, kila kilichokuweko juu ardhi kitapotea, wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kitatoweka kila kitu, basi anabakia Allah peke yake. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Halafu inakuja aya tena inayofuatia baadaye, sanafrughu lakum ayuha thaqalan, tutakushughulikieni nyinyi tu kwa ajili ya hisabu na iqabu, adhabu na pepo na kulipa thawabu. Bila shaka aya hizi iko katika mazingira ya pepo, mazingira ya baada ya kullu man alaiha fan, kila kitu kishatoweka na kiama kishafika, wa yaumul qiyama imeshafika, yaumul ardh wa yaumul hashr wa yaumut taghabun. Yaumul qiyama ni siku imefika na hisabu inaanza na watu wamekusanywa. Dakika hiyo ndio tupoona kila mmoja hofu imemjaa, hofu imemjaa, anajua sasa hivi kuna hisabu. Hebu niambie tisho la kama hili, sanafrughu lakum ayuha thaqalan, bila shaka kiyama. Halafu inafuatia ya ma'shara aljinni wal ins in istata'tum an tanfudhu min aqtari as-samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Manake kwamba ikiwa kweli mnaweza kupenya kwenye mbingu samawati, mbingu zote saba, wal ardhi na ardhi, basi penyeni. Na imeanza samawati kwa sababu ardhi al-mahshar iko baada ya mbingu saba, baada sidratil muntaha, huko kwenye pepo na ardhi al-mahshar kwa Mwenyezi Mungu, and arshi rahman, huko juu ndio penye kukusanywa watu wote tokea Adam mpaka siku ya Kiyama, mpaka baragumu kupulizwa. Hapo ndio watapokusanywa watu wote. Bila shaka ikiwa kupenya na kukimbia, paanze kupenya kutoka hapo juu, waanze kuingia kwenye samawati ya saba, halafu ya sita, ya tano, mpaka afike kwenye samai dunia, mpaka afike kwenye ardhi. Kwa hivyo kupenya huku hakuwezekani. Wakati huo sasa hivi wanaambiwa kama mnaweza kukimbia kimbieni. Bila shaka yule anayejua kwamba moto unamsubiri itamfanya yule mwenye kuasi afikirie njia ya kukimbia, kwa sababu anajua kwamba adhabu kali inamsubiri. Kwa hivyo utaona kwamba wakati wanakusanywa na anaambiwa Kama mnaweza kupenya penyeni, kama mnaweza kukimbia katika mbingu na ardhi kimbieni. Bila shaka rai iliyokuwa nzito tumesema kwamba hii ni siku ya Kiyama. Dalili aya za mwanzo, kullu man alaiha fan. Baada ya hapo sanafrughu lakum ayuha thaqalan. Baada ya hapo anaomba sasa hivi tunaanza hesabu, nataka kukimbia, haya kimbieni. Na malaika zabania, malaika wa moto wako tayari wanasubiri, anaambiwa penyeni, hawezi. Halafu anaambiwa kama kweli mtaweza kupenya, ambao hamwezi ila bisultani, kwa Mwenyezi Mungu akupeni amri, akupeni pawa ya kukimbia, mtakimbia, mtakwenda wapi? Hamna pa kwenda. Ndio alafu baadaye kama aya ilivyokuja hapa, kullu man alaiha fan, baada ya hapo yaumul qiyama sanafrughu lakum ayuha thaqalan yaumul qiyama ya ma'shara al-jinni wal-insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari as-samawati wal-ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan yawm al-qiyamah yursalu alaykuma shuwadhun min nar wa nuhasun fala tantasiran yawm al-qiyamah fa idha inshaqqat as-sama'u fakanat wardatan kaddihan yawm al-qiyamah fayawma'idhin, siku hiyo yawm al-qiyamah la yus'alu an dhanbihi ins wala jan yawm al-qiyamah. Aya zote zinazofuatia dalili kuanzia sanafrughu lakum ayuha thaqalan, dalili ya kwamba hapa ni siku ya Kiyama. Yu'rafu almujrimuna bisimahum fayukhadhu bin-nawasi wal aqdam. Hadhihi jahannam, hadhihi jahannam yawm al-qiyama allati yukadhibu biha almujrimun. Hapo yote haya dalili ya kuonesha kwamba aya hizi zote ziko katika mazingira ya siku ya Kiyama. Kwa hivyo ndio ilichukua uzito kwamba aya hii itafsiriwe kwamba ni siku ya Kiyama, sio duniani. Ingawaje wengine wenye rai kwamba inaweza kubeba maana kwamba duniani au akhera, lakini hasa uzito kwa mujibu wa context, kwa mujibu wa aya zinavyokwenda ni siku ya Kiyama, siku ya Kiyama, siku ya Kiyama. Na tena anida, wito huu na kuambiwa thaqalain al-insi wal-jinn, ilipokuja aya ya maashara al-jinni wal-insi, kutangulizwa jini kabla insi, kama tulivyosema kwamba kutangulizwa jini kwa sababu yeye ndo mwenye kudrat, uwezo mkubwa zaidi katika kuweza kupenya na kwenda sehemu mbalimbali, si kama binadamu. Binadamu katika bayani, katika akili na kupanga maneno, naam, hutangulizwa. Lakini hapa katika hali hii kwamba ikiwa kukimbia na kupenya, atakayeweza kufanya jambo hili ni jini, kwa sababu ukitizama jini amesema nini? Wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam' katika sura al-Jinn, na sisi tulikuwa tunakaa vikao vya nini pale ambapo tunatega masikio wanapozungumza malaika, yani juu. Faman yastami al-ana yajid lahu shihaban rasada, lakini sasa atakayesikia katika sikio na kusikiliza atakuta kimondo kinamvizia, kama aya nyingine inavyosema kuhusu nini characteristics ya majini. Qala ifritu min aljinni, katika majini huyo ifritu huyu kasema, ana atika bihi, anamwambia Suleiman alayhi salam, ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, nitakuletea kiti cha Bilqis kabla hujainuka katika kikao chako hiki. Na kwa sababu hawa wanakwenda juu katika samaa, wa anna lamasna samaa, na sisi tumegusa mbingu, fawajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhba, tumeona kwamba imejaa kila pahala ulinzi mkubwa na vimondo vikubwa. Kwa hivyo pametangulizwa jini kwa sababu yeye ndio mwingi wa harakati, mwenye kudra na uwezo wa kuweza kupenya huku na huku. Na pia wengine wakasema la, ametangulizwa jini kwa sababu kaumbwa kabla binadamu, kwa hivyo katajwa jini kwanza na binadamu, ikiwa hivi ikiwa hivi. Mwenyezi Mungu ametumia katika aya hii ya maashara aljin wal ins in istata'tum, kama mtaweza kweli kupenya ukatoka nje ya ardhi mahshar mkakimbia kwenye adhabu inawasubiri, basi kimbieni. Hawezi. Tayib, hii dalili ya kuonesha kwamba Aya hii ni aya siku ya Kiyama na wakati hisabu unapotaka kuanza. Lakini tutizame sasa mtazamo wa watu waliosema la duniani hii na kwa duniani. Kwa nini? Kwa sababu walipopanda kwenda kwenye mwezi na kwenda kwenye Mars, walisema baadhi ya ulama, naona Qurani sawa sawa, naona anasema kweli kwamba hizi tripu hizi dalili ya kuonyesha Qurani ni kweli, na imetaja kwamba anapopata mtu uwezo, wakasema bila bisultan, sultan alilm, unapokuwa na ilmu ukaunda vyombo ambavyo kukupeleka katika kaukab, katika sayari, katika mwezi, kwamba ukiwa unaweza kwenda, maana kama kwamba umetoka nje mbingu samaa. La, hapa kupenya tanfudhu min aqtari samawati, na aqtari hii ina maana qatr makan wasi shasi, ni eneo kubwa sana kuweza kupenya katika eneo lote hili. Mwenyezi Mungu amekanusha famfudhu kwa tahdid na kwa challenge, nendeni basi penyeni. Alafu anajibiwa pale pale, la tanfudhuna illa bisultan, in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu. Mara ya pili imetumika tena, la tanfudhuna mara ya tatu, atawkid, kutia nguvu, kupenya huku hamwezi kupenya. Dalili anna nufudh ni jambo mustahil, haiwezekani. Fanfudhu, tanfudhu, fanfudhu, la tanfudhuna, mizan mizan mizan. Yani lugha iliyotumika tamu kama hivi ya kuripiti kwake maneno hiyo kwa kupenya, dalili ya kuonesha kwamba nini ni challenge kubwa sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Fanyeni basi, fanyeni. Almulku lillahi alwahid alqahar. Mwenyezi Mungu anasema siku hiyo, liman almulku alyawm lillahi alwahid alqahar, mulku ni yake Mwenyezi Mungu mmoja peke yake na mwenye kulazimisha kila jambo alitakalo mwenyewe. Kwa hivyo waliposema kwamba wamekwenda katika mwezi, wamekwenda katika Mars, baadhi ya maulama waliingia katika makosa haya kusema kwamba unaona dini Qurani ina support ndio lugha ya kisasa hiyo kwamba ameweza kwenda juu. Kwa hivyo Qurani nayo imezungumza habari ya watu kwenda mbinguni. Kwa hivyo wamekwenda katika mwezi, mbinguni gani na mwezi? Wama adraka mal qamar, unajua kitu gani qamar? Wama adraka mal kaun, as-samawat wal ard, ulimwengu wote. Sisi labda maana yetu sisi kaun ikiingia universe, basi ile eneo ndo tunaliona tu katika mbingu ya dunia, ambayo ni fraction ndogo sana ukilinganisha na mbingu yote ya dunia. Mbingu ya mwanzo na mbingu ya eneo linaonekana kwa mateleskopi yetu na makwazana zana zetu, haya yote haya hamna isipokuwa percentage ndogo ya mbingu ya dunia. Sama gani waliokwenda? Alafu bado samawati, mbingu zote hizo kupenya, watapenyaje? Haiwezekani. Kwa hivyo aya hii iliposhuka haileti maana kabisa kwamba kwenda kwenye mwezi na kwenda kwenye Mars katika sayari hizi kwamba ndio naona wameweza kutravel in the universe kabisa, haiwezi kuwa abadan. Na hii alqamar, mwezi, kwenda kwenye mwezi au kwenda kwenye Mars, ukilinganisha percentage gani na samawati zote, wala 0.0001 labda haifiki ukilinganisha na alkaun. Alkaun universe, sema mbingu yetu ya dunia tu, au sehemu ambayo inajulikana na binadamu katika sehemu ndogo, portion, small portion ya samai dunia, mbingu ya duniani, si chochote. Samai dunia sio samawati, mbingu zote ni jimbo tu dogo katika ulimwengu huu. Kwa hivyo unaposema alqamar, kwenda katika mwezi, kwenda katika Mars, haihusu kabisa kwenda katika samaa au samawati abadan, kwa sababu ukitizama mwezi ni sayari ambayo ilikuwa karibu sana na sisi, Masafa yake ngapi? Labda 384,000 kilomita. Spidi ya mwangaza ni 300,000, 300,000 kilomita kwa sekunde, yani less than 2 light second, less than 2 light second kwenda katika mwezi, ikiwa tutakwenda kwa msafara mkubwa na spidi kubwa ya mwangaza. Lakini sisi leo kama vyombo vinavyokwenda katika mwezi vinachukua siku ngapi? Siku tatu, siku nne, sijui siku ngapi wanachukua. Lakini ikiwa watakwenda hivyo katika mwezi, na samaa ina include nyota zote zinazoonekana huko juu, nyota zilizokuwa 100 million light years, millions of light years mbali. Hebu niambie, vipi utafika siku gani huko hata waweze kwenda hii sama dunia tu? Wanahitajia muda kweli sana. Wapi jua letu tu hapo 150 million kilometers hawezi kulifikia, na kama wataweza kwenda basi itaangua kila kitu. Sikwambii magalaxies mengineyo, ma millions of galaxies, 100 million of galaxies zilizokuweko katika Milky Way yetu, galaxy yetu, solar system ngapi ziko? 100 million of solar systems. Hebu niambie hiyo kwenda katika mbingu au mbingu kupenya katika mbingu kufika kwenye mwezi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotaja hapa, alivyosema famfudhu la tanfudhuna, hamwezi kwenda, kasiasa toa amri kwamba hamwezi kwenda, na akatumia illa bisultan, illa kwa nguvu, istithna hapa, exception, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ila akitaka mwenyewe. Na ingelikuwa haijatajwa illa bisultan, basi ingelikuwa hajatia illa bisultan hapa, tungelisema kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba mimi nimepaishwa kwenda mbinguni mpaka nikafika juu huko, tungelimwambia kwamba Muhammad wewe unasema uongo, wa hasha an yakdhib, haiwezekani, yuko mbali sana na kusema uongo, kwa sababu lianna Allah yaqulu la tanfudhuna, hamwezi. Na ingelikuwa hamwezi, basi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia angelikuwa hawezi. Lakini hapa kataja illa bisultan, bisultan minna, kutoka kwetu, tunapotaka sisi jambo tunalifanya. Ndio hapo istithna illa bisultan imekuja kuonesha kwamba miujiza ya Miraj imefanywa kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ametumia pawa yake, ametoa authority, ametoa amri, amesema kun fakana, na ikawa. Na hii maanake unapozungumza kuhusu samaa, kama unavyosema kullu ma a'laka fa adallak, yote kilichokuwa juu yako ikawa kama ndio nini, kivuli kwako wewe, chochote kilichokuwa juu yako. Na kwa sababu dunia ni kama mpira spherical, popote utapokaa wewe haina mwisho, si kama eneo la square ama la duara area. Unapozungumza na surface area lazima kutakuwa na mwanzo na mwisho, lakini kwa sababu popote utapokwenda utajishtukia bado unaendelea tu. Duara wa mpira wa hii ardhi yetu sisi, popote unapoweka mguu wako, basi wewe uko katika ardhi, najua kichwa chako yote ni samaa. Kwa hivyo hapa ukitizama mbingu yetu yote hii iko juu yetu sisi, sisi tuko katika ardhi, miguu yetu, ardhi yetu sisi ni ardhi, na juu yetu kila kitu kilichokuweko juu, manyota, mwezi, sayari, kila kilichokuweko juu yetu iko katika samaa. Na samaa yote hii ya dunia hii ukilinganisha na mbingu ya pili, basi samaa ya dunia yote hii inakuwa kama ardhi mbele ya mbingu ya pili, kadhalika ya pili mbele ya tatu na kadhalika. Kwa hivyo utaona kwamba mbingu iliyokuwa juu yake, chini yake ndo ardhi yenyewe, na kila unakwenda mpaka mbingu ya saba, halafu katika Sidratul Muntaha, halafu unaingia katika malakuti sama, malakuti la, ufalme mkubwa wa Mwenyezi Mungu. Na wao kila wanapogundua kitu na wanapovumbua jambo na wakaendelea katika science na wakavumbua vitu, wameona kwamba ni dalili kwamba hawezi, istihala, mustahil kuweza kupenya katika mbingu, kwa sababu ya kwamba uwezo wao kwanza hawezi kwenda speed ya light, na ingelikuwa wanaweza kwenda speed ya light 300,000 kilomita kwa sekunde moja, basi wangehitajia millions of light years, walihitajia light years chungu zima. Generations ngapi wanataka wazaliane katika vyombo vyao vinavyokwenda huko hata waweze kufika, na watafika miaka mingapi? Haiwezekani kabisa, ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hivyo kuwa aya hii kusudio lake ni misafara inayokwenda katika space hivi sasa. Wengine ambao wanataka kuipa nguvu sayansi na iktishafat, mavumbuzi mapya yanayovumbuliwa hivi sasa na maendeleo katika sayansi na kwenda katika space, wanasema labda aya hii inaweza kuleta maana kwamba Mwenyezi Mungu amempa uwezo binadamu, hasa alipomwambia sanurihim ayatina fil afaq, tutamuonesha aya zetu katika upeo wa macho yake, upeo wanapoona yeye, na katika nafsi zao, kwamba ibainike kwamba Allah huwa alhaq, anayosema yote Allah ni kweli na ni kutoka kwake. Kwa hivyo hapa ikiwa ni hilo, kwa wale wenye kusupport ambayo ni kidogo sana, kwenye kusema kwamba wanapoambiwa jini na binadamu kwamba mnaweza kupenya katika eneo kubwa la mbinguni na ardhi, nendeni, hamtoweza kwenda ila bisultan, kwa ilmu kubwa na uvumbuzi mkubwa. Yaani kwenda ni hata ikiwa sehemu ndogo ya kutoka nje ya ardhi yako, kama kwenda kwenye Mars na kwenye moon, kwenye mwezi. Basi ikiwa ni hivyo, basi kwamba wamepewa ilmu ndogo ya kwenda sehemu ndogo katika samaa, sio katika samawati. Lakini hata hivyo, kila ukijaribu kuipenyeza kwamba aya hii kusudio ni hizi safari zetu za angani, za space travel, utaona kwamba yursalu alaikum ashwadhun min nar. Na jambo jingine kama Sheikh Sharai rahmatullah alayhi alivyosema kwamba kwenda huku juu kumewafanya wao ndo kama ndo wamekwenda katika space, ndo antamfudhu fi samawati wal ardhi. Ina maana wasema wamekwenda na wamefika. Ikiwa hiyo ndo kusudio lake, mbona hawajapelekewa mwako? Kwa sababu aya inasema kama watakwenda, yursalu alaikum ashwadhu min nar, mtapelekewa na mvurumishiwe nini? Shuwadhu min nar, mwako wa moto, wa nuhas na shaba, fala tantasiran, hamtoshinda. Lakini sisi tumeshinda, tumekwenda kwenye mwezi, tumekwenda kwenye Mars. Kwa hivyo maneno haya ni ya uongo. Unaona hapo unapoileta kwamba hii ni duniani, wanakuchallenge kwamba mbona tumefika, lakini samaa ndio hiyo mwezi na kwenda kwenye hizo anga ya hapa karibu tu. Hapo ndio inakuja kwamba nini, kwamba hii aya kusudio lake sio kwa duniani, sio katika maisha haya duniani, bali maisha ya akhera, wakati wa kusimamishwa mbele ya haki na kufanyiwa hisabu. Pale watatamani wakimbie, na wataambiwa hamwezi kukimbia, jaribuni kama mnaweza, bali lazima mtapelekwa kwenye moto muadhibishwe. Ama wale wema wanaojua kwamba kuna pepo inawasubiri, wala hataogopa wala hatoshtuka, kwa sababu watapelekwa peponi. Wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara, na watapelekwa wale makundi ambao waliofanya wema watapelekwa katika pepo. Allahumma ja'alna min ahli janna, Allahumma ja'alna min ahli janna, Allahumma ja'alna min ahli janna. وبهذا نكتفي والله أعلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.